Hali tete ilishuhudiwa katika mahakama huko Machakos wakati ambapo maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Machakos walipomshambulia mwakilishi wadi wa eneo la Kalama Boniface Maeke, huku akisema kwamba walikuwa na idhini ya kumtia mbaroni. Ni tukio ambalo lilizua kizaazaa na kidumbwendumbwe, huku mwakilishi wadi huyu akivunjika mguu wake alipokuwa akijaribu kupambana na jamaa hawa ambao anaeleza kwamba aliwashuku kuwa watekaji nyara.
Nikashikwa na watu wanne wakiniweka kwa gari ya private. Hiyo kubwa yao ikakuja wakanishika, then hii mguu sasa sijui kama imevunjika ama ni nini, wakaniweka chini ya gari karibu wanikanyage.
Maeke alikuwa amemleta mheshimiwa mwenzake katika mahakama ya Machakos alipokuwa amekuja kusikiza kutajwa kwa kesi yake, alipopatana na maafisa wa polisi hawa na ambao walitaka kumtia mbaroni, ila naye akadinda, hali ambayo iliwafanya maafisa hawa kutumia nguvu kupita kiasi na hivyo kumvua nguo, na walipokuwa wakimwelekeza kwenye gari lao akaanguka na kuvunjika mguu wake. Kizaazaa hiki kiliwavutia wananchi pamoja na wapita njia katika eneo hili waliofika ili kumwokoa mwakilishi wadi huyu kutoka mikononi mwa polisi hawa, na walioeleza kwamba ilikuwa ni kitendo cha aibu sana kuwaona maafisa hawa wakimvua nguo mwakilishi wadi mbele ya watu, wakieleza kwamba iwapo kuna jambo lolote la kutiwa mbaroni ilipaswa kufanyika kwa njia ambayo ina heshima. Kwa upande wake, mwakilishi wadi huyu wa eneo la Kalama amenyoosha kidole cha lawama kwa serikali ya kaunti ya Machakos, huku akisema kwamba kutiwa mbaroni kwake ni njama za kisiasa za kuwanyamazisha watu ambao wanawatetea wananchi, huku akisema kwamba kumekuwa na watu wengi ambao wanatiwa mbaroni na wengine wakifunguliwa mashtaka kutokana na kile kinachotajwa kama kutokuwa na leseni wanapoendesha biashara zao.
Wanasema wamepatiwa orders wanishike na gavana Wavinya sababu ya hii maneno ya tumekuwa tukitetea wananchi tukisema serikali ya gavana ifanye kazi, na shida yangu ni kama hao watu wanaweza kuja kushikia mtu kwa court na washikie mtu kwa public na hajafanya chochote, wananitoa mpaka nguo mbele ya hadharani. Ni aibu sana na ni shida sana na nashangaa sana na sijui niseme nini. Kuna operation hata ilifanyika Kimutwa ya kushika baadhi ya watu ambao leo wanaletwa kwa court, na masingizio yao imekuwa ni plan. Jana walishika Mheshimiwa Douglas wa Masii, juzi walishika Mheshimiwa Ngunga, ako na active, ako hapa akizingiziwa hajalipa mambo ya leseni. Na mimi nikawaambia juzi mimi sifanyi biashara, na leo asubuhi wakakuwa kutoka tulipokuja hapa wakakuwa tu wanazunguka hapa na hapa na hapa. Ile sababu kubwa naona hizi ni vita za kisiasa, kujaribu kunyamazisha. Hata wao wenyewe ukiwauliza mnashikia mtu nini, sababu mimi hakuna mahali wananipata nikijenga. Niko hapa Kanju, niko hapa kwa court kusikiza case, tuko kwa court. Sijui wanataka kunishika wanipeleke wapi, sababu hawajanipata. Sina duka na operate, sina chochote nachofanya. Na ile shida kubwa nashindwa ni kama wanaweza chukua mtu hata karibu hata hii mguu wanivunje na gari, sielewi kabisa.
Baada ya tukio hilo, Maeke alielekea katika kituo cha polisi ili kuandikisha yaliyojiri kabla ya kufika hospitalini ili kutafuta matibabu kwa mguu wake uliovunjika, huku maafisa hawa wakitiwa mbaroni na kufikishwa mahakamani ili kueleza yaliyotokea. Sudi Sheikh, Mungai Kagoiya, FARAGHA TV, Nairobi.